Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge ameagiza bodi ya kampuni ya maji safi na taka Dar es Salaam yani DAWASCO kuwasimamisha kazi watendaji 9 wa mamlaka hiyo pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo Engineer Jackson Midala kupisha uchunguzi uliosababisha hasara ya kiasi cha shilingi bilioni 2.9 ambazo kampuni ya ujenzi ya barabara ya mabasi yaendayo haraka Strabag ilipaswa kulipa.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Mhandisi Lwenge alipokuwa akizungumza na watendaji wa DAWASCO ofisini kwao, ambapo amesema katika uchunguzi wa awali imeonekana kiasi hicho cha fedha kilitakiwa kulipwa na kampuni ya Strabag kwa ajili ya matumizi ya maji katika ujenzi wa barabara, lakini hazijaingia kwenye akaunti ya DAWASCO na kubaini kuwa wapo baadhi ya watendaji waliohusika kwa namna moja ama nyingine katika suala hilo.
Uchunguzi, kuna watendaji wenzetu kwa namna moja au nyingine wamehusika in the process. Sasa hao nataka niwatangazie kwamba kuanzia leo bodi mwasimamishe kazi au nitakao wataja, halafu uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo. Lakini katika hao kuna mmoja alikuwa ni mtendaji mkuu wa DAWASCO, kwa namna moja aliondolewa kwa ile nafasi, lakini pia naye anahusika na hii kitu, kwa sababu unakuta katika kuunganisha maji, sidhani kama mtu anaunganishwa maji moja moja kwenye bomba kubwa. Kwa hiyo imedhihirisha kwamba kuna maeneo yameunganishwa kwenye bomba kubwa ambalo watu kawaida huwa hatuunganishi maji. Sasa hivi kweli mtendaji mkuu hutajua hilo?
Mhandisi Lwenge amewataja watendaji hao ambao wanatakiwa kusimamishwa kazi mara moja na kutafutwa popote alipo aliyekuwa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Injinia Jackson Midala wakati huo.
Sasa nasema pamoja na kwamba hata kama amestaafu afuatwe huko aliko, naye ni sehemu ya kutuhumiwa. Afuatwe huko huko naye na tupate maelezo ya dhati ilikuwaje jambo hili likafanyika mpaka serikali sasa inapoteza mapato ya kiasi cha 2.9 bilioni. Fedha inaweza kuwa zaidi ya hapo uchunguzi utakapofanya, lakini kwa sasa ndio rekodi niliyokuwa nayo. Mtu wa kwanza anaitwa Reginald Kesi, yuko headquarters, si ndio? Wa pili Teresia Mlengu, huyu alikuwa Magomeni akahamishiwa HQ. Huyu wa Magomeni huyu pia anahusika. Kulikuwa na tuhuma ya kwamba kuna watu, nafikiri mmeshasikia, kuna vitu vinaitwa nyoka. Nyoka, mimi ndio mara kwanza nimekuja maji ndio nikasikia kumbe kuna nyoka. Watu wanaunganisha usiku kwenye bomba la DAWASCO, halafu kwa wao ndio wanagawa maji kwenye nyumba.
Aidha, ameitaka bodi hiyo kufanya uchunguzi wa haraka na kuhakikisha kampuni ya Strabag inalipa kiasi hicho cha fedha ndani ya siku 14, vinginevyo hatua za kisheria zitafuatwa, na kufuatilia akaunti za makampuni na viwanda vikubwa ili kujiridhisha kama zinalipia huduma hiyo ya maji.
Kukuahidi kwa niaba ya wajumbe wenzangu katika board pamoja na management ya DAWASCO kwamba tumeyachukua haya, na kwa hakika kwa maagizo yako na kwa kadri ya muda ambao umeutoa, sisi tutakwenda kuyafuatilia na kuyaletea majibu kwako.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.